Hizi posi ambazo zinaonekana kwamba hazifanyi kazi kwa sababu ya kukosa bando ni kitendo cha dharau sana. Mwenyekiti, bahati mbaya sana hapa nimeangalia kuna posi ambazo ziko kwenye chanzo kikubwa cha mapato Chifufu. Haiwezekani. Chifufu sisi tunategemea kule ndio kwenye chanzo kikubwa, alafu unasema kuna chanzo, yani haifanyi kazi kwa sababu imekosa bando, haingia akilini. Mwenyekiti, jingine, posi nyingine iko makao makuu ya wilaya, na hii ambayo iko makao makuu ya wilaya na yenyewe inakosa bando, na makao makuu ya wilaya inamaanisha kwamba kazi yake kubwa inakwenda kukusanya kwenye soko la nani la mpunga. Hizi posi zote mwenyekiti, tuwaite watu wa mfumo ambao tofauti waingie zaidi kuangalia hizi posi kuna tatizo gani. Lakini kusema kuna posi nyingine iko Isole. Isole kule kuna mashine, iko mashine ya kukoboa mpunga kule, na zile mashine zinafanya kazi. Msimu gani ambao unaosubiriwa zaidi ya huu msimu wa mpunga sasa hivi mwenyekiti? Kuna posi nyingine naiona hapa iko Nyampande. Posi nyingine anayo afisa uvuvi. Afisa uvuvi wa wilaya ndio anaotembea nayo huko ziwani. Hiyo na yenyewe imekosa mfumo, haingia akilini mwenyekiti.
Nashukuru na
Kamati ya fedha tulishashauri sana, hata hizo za posi kuzimwa tumezungumza sana. Hata huyu DT anayekaimu yule aliyekuwa kwenye ofisi hiyo wanajua, na hata ofisi ya mkoa wakati anakuja hapa lasi kwenye hoja za ukaguzi za mwaka jana alizungumza hili na akatoa maelekezo watu wote ambao wanadaiwa pesa mbichi washughulikiwe, lakini hakuna lililofanyika. Na ndicho kilio cha baraza zima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri hoja ya msingi ni mapato yetu ya ndani yanatumika isivyo fuata utaratibu. Ndio shida tu iliyoko hapa. Tukitibu hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na 40% ya pesa yetu ya mradi halmashauri inakwenda, lakini watumishi wetu walikuwa na dharau. Tukitoa maelekezo kamati ya fedha CMT na wao wanakaa kamati yao. Shida ndio iliyoko hiyo hoja ya posi kuzimwa. Mimi haingia akilini, tunapata hoja ya posi kuzimwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hii halmashauri muiangalie kwa jicho kubwa sana kwenye mapato yetu ya ndani. Shida ni mapato yetu ya ndani. Hakuna shida yoyote. Mkuu wa wilaya ameshauri sana hapa, ameita, ameingia kwenye vikao vyetu, anafikia sehemu na yeye anachoka. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, uliangalie kama ulivyosema kwenye mapato yetu ya ndani kwamba uongeze jicho sana. Mapato yetu hapa yana shida, na sio kwamba hao watu ambao wanadaiwa hizi pesa majina yao yapo, na asilimia kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni watumishi, na ndio maana inaleta kigugumizi hapa. Wengi wao ni watumishi wa halmashauri wenye hizi post mashine. Yupo mmoja ambaye ana zaidi ya milioni 38 ni mtumishi wa halmashauri, na ndio maana unaona hawaweki majina, lakini ukihitaji majina mimi ninayo yote.
ambaye amehusika, naomba kamanda wa TAKUKURU wa wilaya, naamini upo. Asante. Watumishi wote hao asubuhi kesho saa 1:30 wawe kwenye mlango wa TAKUKURU, wajipeleke wenyewe kabla sikuja kuwachukua kwa lifti, wakaeleze hizo fedha watazirudisha namna gani, na ikibidi hata hatua za kiutumishi zihusike kama umekwenda kinyume na miiko na maadili ya kiutumishi. Sekretariat mtusaidie, pesa yote iwepo. Naomba ushirikiano wako mwenyekiti wa halmashauri na watu wote, tunataka pesa yote ya umma irudi haraka sana. Hiyo ni moja. Mbili, RS tusaidie na mkaguzi wa ndani, mkiimarisha kitengo cha mapato kilichopo, tukikague, tujiridhishe kama kuna watu wanatufaa au hawatufai.
Lakini tuende kwa kina, tufanye uchambuzi wa kina kujiridhisha, hatuonei mtu. Tunaelewana? Hatuonei mtu, lakini hatukubali halmashauri kudhalilika. Hapana. Kwa hiyo tuchukue hatua hiyo. Kwa hiyo naomba katibu tawala msaidizi utume taarifa kabisa kwa katibu tawala mkoa, kama ana timu ya pili kikosi maalum kizame hapa kesho kuja kukagua vizuri hapa, kwa sababu bado naendelea na baraza na timu yangu inayozunguka nao nitakuwa nayo, tutaangalia nguvu ya kitengo cha maalum pale mkoani kujiridhisha hapa, lakini nataka nijiridhishe orodha zote za watu wote waliohusika na madiwani, tushirikiane pamoja. Anakula yule, sisi tunapiga kelele hapa. Sisi tumejitoa kuhakikisha tunasimamia serikali na hatuogopi mtu, tunamuogopa Allah, Mungu peke yake. Kwa hiyo kama kuna mwizi yoyote, hata kama ana ndevu mpaka kwenye kisogo, tunamkamata na anashughulika na hela inarudi. Tunaelewana? Kwa hiyo naomba hilo lifanyike hapa. Kwa hiyo kesho tunataka wote, hii orodha mkuu wa wilaya mkishafanyia kazi mkapeleka, kuna mambo mengine lakini mambo yalirudi nyuma, si ndio? Sasa tunaliamsha kwa moto, hamna kurudi nyuma tena, hela zirudi hizo za umma. Mmeridhika waheshimiwa, tuendelee mbele. Sawa, utapata ripoti ya TAKUKURU pale. Tena mwandike kwenye kabrasha hao wote waliocheza na posti kwenye maazimio yetu.